Kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli kazi iendelee. Utangulizi kidogo kabla ya kusoma hii taarifa kwa wanahabari. Haya ni maonesho yanaitwa Muharram Expo. Muharram ni mwezi wa kwanza kwenye kalenda ya Kiislamu, lakini yana kauli mbiu ambayo ni vema tukaielewa ili kuona kwamba haya si kwa ajili ya Waislamu tu, ni kwa ajili ya taifa hili. Kauli mbiu inasema Muharram Expo, onesha kujali jamii, toa huduma, sambaza amani. Onesha kujali jamii, toa huduma, sambaza amani. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, pataelezwa maelezo mbalimbali ya huduma za kijamii kama vile uwekaji wa wakfu na faida zake katika jamii, huduma za afya kama vile upimaji wa afya za watu, macho. Kutakuwa na jopo la madaktari hapa watakaokuwa wanatoa huduma za upimaji na ushauri mbalimbali wa kitabibu. Kutakuwa pia hapa na huduma za utoaji wa damu salama, na wale watu wa benki ya damu salama wanakuja hapo. Na kutakuwa na huduma pia za kisheria kama ambavyo imeelezwa. Kuna jopo la wanasheria wakiongozwa na Abdul Fattah hapa, watakuwa wanatoa ushauri mbalimbali wa mambo ya kisheria kwa wananchi. Kutakuwa na huduma za uuzaji wa vitabu mbalimbali kama ilivyoelezwa, vitabu vya historia vitakuwepo, vitabu vya masuala mbalimbali ya kifedha na kijamii na kadhalika, ili kukuza uelewa juu ya maarifa mbalimbali. Kutakuwa pia na huduma za chuo kikuu huria ambacho kinatolewa au wanasoma watu kupitia mtandao, yani International Online University. Kutakuwa pia na huduma zinazotolewa na bodi ya ushauri wa kisheria kwa masuala yasiyokuwa na riba nchini, inaitwa SIFCA, na yenyewe itakuwa hapa. Lakini pia kuna huduma ya jeshi la zimamoto, watatoa maelezo mbalimbali kuhusu masuala ya majanga ya moto na uokoaji. Na pia kutakuwa na huduma za jeshi letu la polisi, wanabanda pale nyuma italokuwa na wanausalama, na mafunzo kwa ajili ya vijana wetu wa bodaboda ambao ajali ni nyingi mno. Wakati mwingine ni kwa sababu hawajui sheria, na wataweza kupata hata zile vyeti waweze kupata leseni. Kwa ajili ya afya za watakaofika hapa, kuna gari la wagonjwa wa dharura, ambulance itakuwepo hapa. Pakipatikana na dharura ya mtu, afya yake itaangaliwa, na kama kukimbizwa hospitali basi atakimbizwa kwa gari hilo. Na huduma zitakazotolewa hizo nyingi zitakuwa ni za kielimu na utaalamu, na hizi hazihitaji malipo yoyote. Hamna malipo wala hamna kiingilio, unaingia mwenyewe na unapata huduma hizo na maelezo mbalimbali, elimu, maarifa. Lakini kwa wale watakaokuwa nauza kwa mfano vitabu au vitu vingine vya kuuza hivi, mtu atanunua kwa sababu tayari wale wako kwenye biashara. Kutakuwa na huduma ya mama wanauza vyakula pale kwa ajili ya watu wapate vyakula na vinywaji. Huduma hizi zitatolewa sambamba na mafunzo au mihadhara ambayo itakuwa inatolewa. Ndugu wananchi, kutakuwa na mada mbalimbali, uchumi na fedha, zikiwemo zile za ijue riba na madhara yake, huduma za bima halali inaitwa takaful, fursa za uwekezaji zisizokuwa na riba, umuhimu wa kuweka wakfu na kadhalika. Wataalamu watakuwa kwenye banda hili hili wanatoa mafunzo hayo. Mada hizi na nyinginezo zitakuza uelewa wa watu juu ya masuala ya uchumi na fedha na mambo ya kijamii ili kuchangia maendeleo ya taifa letu, na hivyo kuendana na kauli mbiu ya maonyesho haya, kuonyesha kujali jamii, toa huduma, sambaza amani. Mgeni rasmi kwenye maonyesho haya, tunataraji mgeni rasmi kwenye maonyesho haya atakuwa Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuhitimisha, tunapenda kuwashukuru wale wote waliojumuika nasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.